Serikali ikiendeleza operesheni ya kuwafurusha washukiwa wa wizi wa mifugo kutoka hifadhi ya mazingira Laikipia. Uongozi wa hifadhi hiyo umesema kuwa majangili wangali wanalisha ng'ombe wao katika hifadhi hiyo kinyume na sheria, huku washukiwa wakidaiwa kumuua mtu mmoja katika kijiji jirani cha Kingwashi. Mwanahabari wetu Melita Oletengeza anaarifu zaidi.
Ni kaburi atakamozikwa Charles Maina nyumbani kwake baada ya kupigwa risasi na kuuawa na majangili akichunga ng'ombe wake katika eneo hilo. Huku matayarisho ya mazishi yake yakiendelea, familia yake inaomboleza kifo chake.
Vile tumekaa hapa tunaona kama si kwetu, maana serikali hata tukipigwa, hata tukiuawa, hao hawajali, wanalala vizuri, sijui wanatufikiria nini, lakini sisi watu wa Wangwashe tumeumia sana.
Hawajawahi ondolewa. Tunashangaa kwani ni nini ambacho kilihitajika kufanywa ambacho hakiko kinapaswa kufanywa. Pili, ni nani hawa ambao wanawafadhili hawa majangili?
Uongozi wa hifadhi ya mazingira ya Laikipia kupitia Veva Galman, bintiye Kuki Galman, umelalamikia majangili hao kusababisha maafa, ukidai kuwa jamii inayozingira hifadhi hiyo imeathirika pakubwa.
Men come through here and then go out to start burning schools and villages and killing people senselessly. And you question what is the driver of that? What is the root cause of that?
Japo serikali inaendesha operesheni kuwafurusha wahalifu, uhasama na jamii jirani umeripotiwa, huku hifadhi hiyo ikidai kuwa washukiwa hao wangali katika hifadhi hiyo.
We still have a substantial amount of cattle still inside the conservancy as we speak. The approximate numbers, I will put them at between 7,000 and 10,000, unless maybe I do a
If the problem is access to grass, then one can negotiate that without violence. So the violent element is not about grass.
Shule za chekechea zimesalia kufungwa huku wazazi wakitoroka na wana wao kwa kuhofia usalama wao. Sasa wameitaka serikali kutilia mkazo operesheni hiyo. Melita Oletenges, NTV.